Zaidi ya watu 150,000 mkoani Tanga wanatarajia kuondokana na adha ya maji kufuatia kuingia mikataba 16 ya kuendesha miradi ya maji katika wilaya saba za mkoa wa Tanga utakaogharimu shilingi bilioni 10.5, mradi unaotarajiwa kukamilika mapema mwezi wa sita. Hayo yamebainika katika kusaini mikataba 16 ya miradi ya maji mkoani Tanga kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, ambapo meneja wa RUWASA Upendo Omar Lugongo amesema zaidi ya watu 150,000 kutoka katika wilaya saba watafaidika na mradi huo.
Tumeweza kusaini mikataba 16 ya utekelezaji wa miradi ya maji katika mkoa wetu wa Tanga. Miradi hii imejumuisha mikataba aina mbili kupitia fedha za IMF na fedha za mfuko wa maji. Kwa hiyo tuna mikataba 9 kupitia mfuko wa maji tumesaini leo, na pia mikataba 7 kupitia fedha za IMF au watu wanasema kupitia fedha za Uviko 19. Kwa hiyo jumla ya mikataba tuliosaini leo ni mikataba 16 ya jumla ya thamani ya bilioni 8.25. Mikataba hii inaenda kutekeleza miradi ya maji katika vijiji 33. Miradi yote inatakiwa ina jumla ya wananchi 150,000. Ukijumlisha miradi itakayofikia kwenye mamlaka ambayo ni miji na ukijumlisha ile ambayo iko vijijini itawafikia wananchi 95,000. Ukijumlisha ambayo tumetia saini yote kupitia wizara yetu ya maji na jumla ya bilioni 10.5. Kwa hiyo tunaanza utekelezaji kuanzia Januari mikataba hii yote kwa pamoja, na tunategemea wananchi wanaenda kufaidika na huduma ya maji. Lakini mkumbuke kwamba maji ni kila kitu. Maji ni eneo la uchumi, maji ni uhai, maji pia tunaenda kuimarisha usafi kwenye mazingira yetu, kwa maana na ugonjwa pia wa uviko 19 bila kuwa na maji.
Kwa upande wa Tanga UWASA wameeleza mikakati yao jinsi walivyojizatiti kuhakikisha Watanzania wanaondokana na adha ya maji na badala yake watumie muda huo kufanya shughuli za kiuchumi na kimaendeleo.
Ziwani kule ambako sasa hivi bado kuna changamoto ya kupata huduma nzuri ya maji, na sisi tulishasaini mkataba tangu mwezi wa 11 na tunatarajia mikataba yetu hii, miradi hii uishe kufikia mwezi wa tatu mwishoni mwaka 2022. Na tumeingia mikataba mitatu, mmoja wa mzabuni wa mabomba kiwanda cha Pipe Industry, mwingine ni ugavi wa viungio vya mabomba anaitwa Transocean, na mwingine ni JM Technical Company kwa ajili ya tatu za maji ambazo zinajitegemea kama alivyosema RM, na moja imepata RUWASA hapa mjini, lakini kuna mamlaka ya maji Korogwe na mamlaka.
Katibu tawala wa mkoa wa Tanga Philip Jema akasisitiza umuhimu wa maji na fursa za uwekezaji mkoani hapa.
Mikataba ya utekelezaji wa miradi katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue fursa hii kuishukuru serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutushushia fedha hizi za utekelezaji wa miradi katika mkoa wetu, ambao ukifanya mahesabu kwa maana ya fedha ambazo zimeshushwa katika mamlaka ya maji Tanga kwa maana ya Tanga UWASA, lakini pia na RUWASA, unaweza ukakuta ni zaidi ya bilioni 10 ambazo tumetengewa katika mkoa wetu wa Tanga, ambayo inaenda kutekeleza miradi mbalimbali ya maji katika wilaya zetu. Na hii Mheshimiwa, inaonyesha kabisa dhamira njema ambayo Mheshimiwa Rais anayo ya kuhakikisha kwamba ilani ya CCM inatekelezwa kwa asilimia zote, na lile lengo la kusema kwamba wanaenda kumtua mama kichwani linafanikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hizi. Mkoa wa Tanga ni mkoa wa kimkakati ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa ukifanya juhudi mbalimbali za kutangaza mkoa wa Tanga na kuvutia wawekezaji. Ili tuweze kufanikiwa malengo hayo katika uwekezaji, lazima tuwe na huduma ya uhakika ya maji.
Aidha, mkuu wa mkoa Adam Malima amewaagiza wakuu wa wilaya kusimamia miradi hiyo kwa weledi mkubwa ili waweze kukamilisha kwa wakati ndani ya miezi 6 na kukazia kuwa hayupo tayari kuona serikali makini ya awamu ya sita inaingia doa na atakayezembea katika utekelezaji wa miradi hiyo hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake.
Miradi yote ukichukua na hii ya RUWASA inakuja 10.5 billion. Sasa miradi hii ina umuhimu wa kipekee.
Nawaomba madisi wangu muwe wakali katika usimamizi wa miradi ya wananchi. Kama serikali imetoa hela, manake wanastahili kupata ile huduma. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia sasa wakandarasi, kama mmekuja leo mmesaini na serikali itatoa hela, na hela zile ni kama tulivyokubaliana kwenye mikataba hii, mna wajibu wa kutupa miradi yetu kwa wakati. Na kuto kutupa miradi yetu kwa wakati ni kuwadhulumu wale ambao wanatarajia kunufaika na miradi hiyo. Kwa hiyo mimi matarajio yangu ni kwamba sitosikia kwamba sijui mradi sitaki kusikia. Tumekuja tumesaini hapa, tumekubaliana ni miezi mingapi?
Sita.
Miezi 6. Kwa hiyo waheshimiwa ma-DC, ndio maana yangu nasema hawa subordinates wetu. Ukienda sehemu ukamkuta engineer wa maji anasema engineer wa umeme ndio kafanya, engineer wa umeme, engineer wa maji, miezi 2, jambo ambalo wao wawili wangesolve ndani ya masaa 2, wakawapa wananchi maji. Wanamtia doa Samia Suluhu Hassan na serikali yake na chama chake. Sweka ndani.
Naye mbunge wa viti maalum Mwanaisha Ulenge akawataka wakandarasi kuajiri wananchi wa maeneo miradi inakotekelezwa na wala sio kuchukua watu kutoka nje ya maeneo ya miradi hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapozungumza swala zima la huduma za maji vijijini, waathirika wakubwa ni wanawake ambao kimsingi niliyesimama hapa ni mwakilishi wao. Lakini serikali yetu imeona kabisa na ina dhamira ya dhati ya kumtoa mama ndoo kichwani. Imeleta mabilioni haya ya shilingi ili kuwatatua changamoto ya maji ya wanawake vijijini. Kandarasi, mikataba hii kama ambavyo DC ametangulia kusema, mnapokuja kwenye eneo husika, basi msije na vibarua wenu kutoka mlikotoka. Kuna concept kuna kiwanda.
Wakipokea maagizo ya mkuu wa mkoa kwa niaba ya viongozi wenzao, mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa na mkandarasi wa wilaya ya Korogwe William Tupa wamesema watasimamia vyema utekelezaji wa miradi hiyo ili iweze kukamilika kwa wakati na kuunga mkono juhudi za serikali za kumtua mwanamama ndoo kichwani.
Watumishi wote wa RUWASA, ni waombe watumishi wote wa Tanga RUWASA wawe bega kwa bega na wakandarasi wetu kusimamia kuhakikisha value for money inakuwepo, lakini hata ubora wa hii miradi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna jambo dogo sana nilipenda nilisisitize siku ya leo wakati tunashuhudia hii. Tunapotekeleza hii miradi ya maji sasa, hatuna uwezo wa kusaini mikataba mikubwa kama hatutaendelea kuvitunza vyanzo vyetu vya maji.
Amesisitiza kuhakikisha kwamba miradi hii inaenda kujengwa vizuri ili thamani ya fedha ionekane, lakini yale makusudio ya serikali ya kuwapatia huduma ya maji wananchi yaweze kufikiwa. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wataalamu wenzangu tunamwahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine, waheshimiwa wakuu wa wilaya, yale yote walioyaelekeza sisi tutaenda kuyatekeleza kwa vitendo. Hatimaye miradi itakamilika kwa wakati, lakini pia wananchi watapata huduma ya maji kama serikali ilivyokusudia.
Jina ni Zakati Ali Shechama. Tunapata shida, maji haya yanachafuliwa, hatujui hawa watu wananyea wapi, watuonyeshe kama kuna choo chao tukijue. Barabara hii tumechimba ipite hapa ikachukue mizigo pale. Sasa hivi pikipiki itapitaje hapa? Tunapita kwenda hospitali, kwenda wapi? Sasa maji haya yanachanganyikana na madini. Sasa sisi usalama wetu uko wapi?
Mimi naitwa Batuli Bakari Shemliwa. Tunapata shida kwa sababu si matope wanatoa huko wanadumbukiza mtoni. Ni kama hivi hatuna usalama kwa sababu madini yanachanganyika na maji. Sasa usalama hamna.
Hata hivyo, wilaya zilizolengwa kufaidika na mradi huo ni Korogwe, Muheza, Lushoto, Kilindi, Handeni, Tanga na Mkinga. Nikiripoti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga kilipofanyikia kikao hiki cha kusaini mikataba 16, ni mimi Jikika wa Wenye Ulemavu Digital. Tunza mazingira nayo ya kutunze, maji ni uhai.